Of course, Harmonize amemfuatilia for a very long time na bado mpaka saizi wanakaa vizuri bana. Rekodi yao ya ngapi hapa yani? Ya tatu kabisa wanafanya. Ya kwanza ilikuwa Inde, ya pili ikaja of course Nikomesha ile. Alafu kuna Kadamshi, na by the way kwenye record yao na Burna Boy na Harmonize na Diamond Platnumz, by the way of course Prince Dully Sykes ni mtu ambaye alihusika kinoma kwenye kuandika lines za Burna Boy, yani zile lines za Swahili ambazo Burna amepiga pale bana zilikuwa originally lines za Prince Dully Sykes, sababu collab ya kwanza kabisa ilikuwa iwe tu kati ya Harmonize na Dully. Tena Harmonize akamwambia bana, tushafanya na wewe ngoma kama mbili, ya tatu inakuja, mbona tufanye nyingine tena bana, nipe hizi mistari, nipe Burna Boy, tufanye kitu fulani kubwa kabisa. Mpaka saizi bana, kwenye EP ya Afro Bongo ya Harmonize, of course Kainama ni moja kati ya ngoma kubwa kabisa ambazo ziko pale, video amazing na vitu kama hivyo. Talking about Harmonize ni kwamba amekuja finally, so far so good, na EP yake ya kwanza, album yake ya kwanza kabisa, mara debut album yake inaitwa Afro East. 3 days ago Konde Boy of course ameachia ile tracklist ya album yake. You remember kipindi ametoka WCB aliannounce kabisa kwamba anakuja na aina ya music ambayo ni mpya kabisa, anaita Afro East, yani as long as kuna Swahili ndani. Wanasema unaweza ukaringo ukaita Afro East, watu wakaielewa kinoma. Sasa Harmonize ameahidi na akatenda. Sasa you understand, I got the track list right now kwenye Fiesta Afrika Maisha na Muziki. Of course the track number 1 kabisa kwenye track list ya Afro Bongo ni Bedroom, alafu kuna Your Body featuring Burna Boy tena bana, track number pili. Number 3 ni Fall in Love, number 4 ni Inanimaliza featuring Mr Blue. Busy Babylon for the first time kabisa unapatana na Harmonize kwenye ngoma moja. Tano I Miss You, sita ni Good, saba ni Never Give Up featuring The World, yani you understand that record kabisa venye inafaa. Nane ni Wife featuring Lady Jaydee. By the way, this is a very nice collaboration. JD na Harmonize on one record. Hiyo ni kubwa bana. Tisa ni Mpaka Kesho, 10 Malaika featuring Morgan Heritage, 11 ni Uno, 12 ni Die featuring Khaligraph Jones and DJ7 ambao pia ndo official DJ wake kama Harmonize. Track number 13 ni Body featuring Fino, 14, 13 ni Body featuring Fino, 14 ni Mama, 15 ni Rumba featuring Scales and DJ7 one more time. 16 ni Pain featuring Yemi Alade, alafu 17 amefanya move ya Mr Eazi na Falz the Bad Boy tena. Alafu namba 18 kwenye album yake ya Afro East inaitwa Hujanikomoa. Ile ni singeli fulani amazing. It's a dope thing kabisa bana, Harmonize kuja na album yake saizi Afro East 2020. Invitations zimeanza kuruka kabisa bana kuhusiana na ile launch, na of course it's very official kabisa kwamba launch inafanywa tarehe 14 this month, mwezi wa tatu. Of course yanafanya mambo yake amazing.